Kucheka cheka tu kuoga. Anyway, sio kesi bana. Karibu sana kwenye ulimwengu wa stories za burudani. Mimi naitwa BM36. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yako ya BM36 Media. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo alama nyeusi no subscribe and then bonyeza alama kengele. So leo nao story ya kwake Steve Mweusi pamoja na Shafii Brand, ambapo bwana guys utakumbuka ni one week sasa hivi imeshaisha. Hawa washikaji walikuwa na ugomvi ambao umeweza kupelekea mpaka wao kuweza kuitiana na sheria. Hii ni kutokana na Steve Mweusi kusema kwamba Shafii Brand amemuibia msemo wake wa kucheka cheka tu kuoga amemuibia. So imekuwa ime make headline sana kwenye mitandao ya kijamii, that's story. So siku ya leo ameweza kuzichapa live na leo kulikuwa kuna mkutano wa UVCCM wa vijana ambao walikutana pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. So Steve alienda kumchokoza Shafii Brand kama alivyoshuhudia hapo kwenye video, akaenda akampiga akamwambia, kwa nini unachukua misemo ya watu? Kwa hiyo guys, inavyoonyesha ni jinsi gani ambavyo issue iko serious. So Steve aliamua kumchokoza na Shafii Brand alikuwa anaachanishwa na mchekeshaji mwenzake, si ndio? So ikawa kesi kubwa, Shafii hakutaka kuelewa, akaamua tena kumfuata Steve akaambia, unanichukuliaje mimi, unanichukuliaje mimi, msemo sio wa kwako, msemo ni wa kwangu, ule wa kucheka cheka kuoga tu. So ime make headline today kuhusiana na hao washikaji ambao mpaka sasa hivi wana trend. Na guys leo Shafii Brand alivyoshika tu mic kwenye mkutano wa VCCM alisema kucheka cheka tu kuoga, watu wakamalizia a. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo usemi tayari usha trend karibu dunia nzima, Tanzania nzima, yani wanafahamu kuhusiana na usemi. So that's the story kutoka kwake Shafii Brand pamoja na Steve, ambapo leo amekichapa live kabisa, ngumi kabisa. Ni Steve anaambiwa huo ni usemi wangu. Na bwana guys, mnafahamu kwamba Steve ameshatoa wimbo wake ambao unahusiana na huo msemo kucheka cheka tu kuoga. Kwa hiyo umeshatoa na mpaka kufikia siku ya jana ulikuwa namba 8 on trending YouTube, so ulikuwa unafuatiliwa na watu wengi sana. So kumekuwa na misunderstanding kati ya Steve pamoja na Shafii Brand ambao wanagombania msemi. So that's the story kutoka kwao, ambapo walikuwa wanakizidunda ngumi leo. Sio, unanielewa? Inaonyesha ako serious kabisa na hii show, sio? Usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapa, au sio? Asante sana, see you next time baby baby.